Naam, kipindi chako pendwa ni Amka na TanAfrica TV, na mimi kama ilivyo ada ni Simon Mzwanda, na tunakurushia matangazo haya moja kwa moja kutoka jijini London nchini Uingereza. Na jambo kubwa ambalo tumekuandalia siku ya leo ni moja tu. Kuna ushawahi kusikia habari ya street food wewe? Yaani vyakula vinavyouzwa mitaani. Basi leo tunakwenda kugeukia utamaduni wa wenzetu wa Denmark ambapo wana hiyo tabia na mara nyingi huwa wanaifanya mara moja kila mwaka, hasa kipindi hiki cha mwezi wa nane. Na mwaka huu siku chache zilizopita walifanya tukio hilo, na shuhuda wetu katika eneo hilo alikuwa ni Mtanzania mwenzetu hapa na ni mchapakazi wa TanAfrica TV Ange Nyelusi. Na mimi nisikupotezee muda basi, ili uweze kujionea yale ambayo wenzetu wameyafanya. Karibu sana.
Juu.
Siteti napenda hiyo view.
Fungua bonnet, toa screw, mbona unanidai na usiniambie uongo?
Okay. Nakudai juu umetoka ghetto na we ni manzi hardcore, manzi matongo.
Okonko na kitambi utawezana?
Tawezana.
Nikikupea utawezana?
Tawezana. Manze Femi One nikikupata, nitakupenda kavile napenda tambla.
Wetu basi leo kama kawaida, kama kawa, leo ni siku ya nne na siku ya mwisho katika hii festival ambayo inaitwa Street Food. Kwa hiyo moja kwa moja leo nimeweza kupata muda wa kuongea na dada Recho ambaye ilikuwa ni vigumu sana katika hizi siku tatu za mwanzo kumpata kutokana kwamba yeye ndio alikuwa msimamiaji mkuu katika watu ambao wanasimamia vyakula vya Kitanzania. Basi mimi sina mengi, nawapeleka moja kwa moja kwa dada Recho, atajitambulisha na ataongea kitu gani ambacho ame experience katika hizi siku tatu na siku ya nne. Karibu dada Recho.
Hey, asanteni sana. Mimi naitwa Rachel Sharp. Nimefurahi sana kuwepo kushughulika katika au kujumuika katika hii shughuli ya Street Food Festival. Imekuwa ni kitu kizuri sana na experience kubwa. Yaani nimeona vile jinsi watu yani ule mwitikio mkubwa wa watu kwa chakula cha Kitanzania. Yaani kimekuwa ni kizuri kusema kweli, na yani ndio kimetufanya tumekuwa busy, ndio maana ilikuwa ngumu hata kupata interview kwa wakati, I mean, mwafaka. So ni kitu kizuri kwa kweli, ni kikubwa, watu wamekuwa wengi, mwitikio ni mkubwa na watu wamependa chakula chetu, wamekila, na hata sio watu wageni tu, hata wenzetu Watanzania wenzetu pia wamekuja na kimewakumbusha nyumbani. Yani tumeileta nyumbani, tumeileta Tanzania ndani ya Copenhagen. Kwa kweli ni kitu kizuri sana.
Nilikuona pale umekaa na baadhi ya wazungu, ulikuwa unawaambia nini? Ulikuwa unaongea nini? Nikaona umetoa kabisa na simu. Kitu gani ambacho ulikuwa unawaelezea? Najua ulikuwa unaelezea chakula cha Kitanzania. Walikuwa wanakusikiliza au kitu gani ulikuwa unawaambia pale?
Wajua wale ni watu ambao ni mojawapo wa wateja ambao walikuja kula katika banda letu pale. Sasa walikuwa wameshakula wamemaliza, nikaona huu ni wakati mwafaka nikazungumze nao. Unajua ukiwa kama mpishi unatakiwa ujue comment za watu ili ujue nini cha kuongeza, nini cha kupunguza. Unajua kuna kujiongeza, unajua usiwe muoga kupokea criticism, unaona eh?
Sawa.
Lazima upokee na vile vile kupokea kizuri, si ndio?
Nilikuona unaonyesha ndizi.
Yeah.
Na wenzetu wazungu kwa culture ya huku wao wanakula ndizi kama tunda.
Ehe.
Sasa naliona pale walikuwa wanakula chakula, wamekisemaje, na ni mara ya kwanza kukila au walishakula, walishafika Tanzania? Naomba waeleze Watanzania wenzetu.
Yaani niseme hivi, kama nilivyosema nilikuwa natafuta comments na nini kujua nini kuna ubaya au uzuri. Kwa hiyo pale wakasema ni kulikuwa kuna uzuri, na uzuri ni kwamba walikuwa wamekula ndizi.
Ndizi.
Ndizi ambazo ni zimeungwa na zimewekwa nazi. Na mwingine alikuwa amekula kitumbua na ubwabwa wa njegere za nazi. Sasa akasema bwana, vipi kwa kizuri? Sasa nikamwambia ngoja nikuelezee kuhusu hizi banana. Wewe umezoea kula ndizi hizi kama matunda. Sasa unajua kitu ambacho walikuwa hawajui, wanasema eti kuna aina mbili tu za ndizi. Ndio maana nikatoa simu nikamwambia sasa hizi labda huko kwingine au unazozijua wewe. Lakini Tanzania tuna aina nyingi za banana. Nikamwambia kuna banana, kuna ndizi hata nyekundu. Ndio nikawa naonyesha kuna ndizi nyekundu, kuna hata hizi ndizi za matunda, kuna ndizi zile ndogo, kuna kubwa, kuna za aina nyingi.
Safi sana.
Ndio nikawa naonyesha kusema wow. Na nikawauliza swali kama wameshawahi kufika Tanzania, wamesema hawajawahi kufika Tanzania. Kwa kweli tukaongea pia, kaambia waweze kwenda Tanzania na wamefurahia. Naona wana mipango sasa ya kwenda Tanzania, yeah.
Kwenda Tanzania, sawa. Sasa dada Recho, kuna kitu ambacho kwa kweli napenda nikusifie kwamba niwe ni Mtanzania ambaye umetoka Sweden kuja kuungana na Watanzania wenzako ambao wako hapo Copenhagen. Kitu gani ambacho kimekuvuta Zozote au changamoto zozote ambazo umezipata, kwa sababu umetoka mbali, wenzako waliobaki wote ni wa hapa Copenhagen.
Yeah, mimi yani kitu chochote kinachohusiana na Tanzania, mimi mzalendo, unaona?
Safi, nimeona, tumeona mzalendo.
Mimi mzalendo. Kwa hiyo kitu chochote kinachohusiana na mimi kuitangaza nchi yangu, kitu kinachohusiana na Tanzania, yani mimi ndo kitu kinachonivutia. Na vile vile nimefurahia kusema kweli ule umoja wetu, ushirikiano umekuwa ni vizuri. Changamoto zipo kwa sababu mimi natoka mbali. Kwa hiyo ninapokuja hivi inabidi nije na material yote huku na huku, unajua saa nyingine changamoto ilikuwa inakuja nyingine, saa nyingine labda tunaishiwa na material fulani, ila kwenda kuzipata inakuwa kidogo ngumu, afu kuacha sehemu kwenda. Ya, hicho ndio kitu ambacho niliona kuna changamoto pia. Yani kwa hiyo tunahitaji hivyo. Yeah, tunahitaji watu zaidi.
Okay, sawa sana. Okay, sawa. Basi je, mwakani mmejipanga vipi?
Mwakani tunakuja na nguvu yote, kwa sababu sasa hivi tumeshayaona mapungufu ya kwapi. Kwa hiyo mwakani tunaziba vile viraka vyote.
Okay, sawa. Basi kama hivyo tena, kwa kweli tumeona kwamba chakula cha Tanzania kinapendwa sana na watu wanakila sana na foleni ni kubwa sana kwa chakula cha Kitanzania. Mimi ningependa kumshukuru dada Recho kwa kutoka mbali Sweden kuja kuungana na sisi hapa kuja kuitangaza Tanzania. Nakushukuru sana dada Recho, Mungu akujalie, Mungu akuzidishie. Tukutane tena mwakani tusaidiane.
Amen.